Ila mama akilala katika maombi, katika utumishi wake, ile familia haieleweki. Ndio maana unaona kila siku ndoa zinavunjika. Ndoa zinavunjika kila siku, nasikia fulani ameachana fulani. Hiyo ni kwa sababu mama hakusimama katika utumishi wake. Ndio maana unaona vijana wengi hawamjui Mungu, wanakaa tu mitaani, vigengeni, wanavuta sigara. Kumbe usikute tatizo lilikuwa ni kwa mama, hakusimama kumwelekeza binti yake, kumwelekeza kijana wake. Bwana asifiwe. Wanawake tuna kazi kubwa ya kufanya. Unajua mwanamke usipomwelekeza mtoto wako, jamii itasema amelelewa vibaya. Ndio maana unasema katika wanasema methali za dunia, wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Asiyefunzwa na mama.
Kwani wajasema asiyefunzwa na babaye?
Ah.
Unaona? Kumbe asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mama asipomfunza binti yako, ulimwengu utamfunza, na pia na wewe utafunzwa kwamba wewe utachekwa. Binti amefanya kitu gani? Amefanya kitu kibaya. Ni kwa sababu mama hakusimama katika nafasi yake. Hapo tunaona utumishi wa mama katika familia. Mama anatakiwa awe msingi wa familia. Mama akiwa msingi, vitu vyote vinanyoka, vitu vingi vyote vinasimama. Vilivyokuwa vimekaa au vimetulia vinasimama kwa sababu mama amesimama katika zamu yake. Mwanamke anatakiwa kumtii mume wake, anatakiwa kumheshimu mume wake na kumwombea mume wake. Biblia imesema kwamba tuwatii waume zetu, tuwaheshimu, afu wao watatupenda. Si ndio? Si ndio baraka eh?
Amen. Ndio.
Unajua usipomtii mume wako, usipomheshimu, atakuona huna thamani. Ila ukamtii kila ambacho anasema, ukatenda yale ambayo yamepangwa kwa ajili yako, kwa ajili yake, atakuona wa thamani. Pointi ya pili, mwanamke kujishughulisha. Mama Mkami, Mama Mkami. Oye, Mama Mkami. Jamani, ni mama tofauti. Na yani nikasema hivi angekuwa binti hapo, angekuwa mbali, kwa sababu anajishughulisha. Wewe uliokuwa na kazi, wewe ambao una biashara eza kubwa au ndogo ndogo, fanya kazi kwa bidii. Kwa sababu wanasema kwamba mtu mvivu hawezi kufanikiwa. Yaani wewe ukiwa mvivu, yaani mvivu mvivu, huwezi ukafanikiwa. Lakini Mama Mkami mara unamkuta na mandazi, mara anachoma mahindi. Wengine wanaanza kusema anapoteza muda. Hapotezi muda. Anajishughulisha kwa sababu ya familia. Wanawake walioko mahali hapa, jishughulisheni kwa chochote ambacho kinaweza kuingizia kipato.